Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mbele yako unachokiona ni huduma yangu hii. Mungu amenisaidia, sasa tuko Dar es Salaam, na hili eneo unalolitazama ndipo mahali Mungu ametusaidia neema, na hapa ndipo tumenunua na tunaanza sasa kuiweka hema ya maombi na maombezi. Hivyo nitoe wito kwa watu wote wanaopenda kazi ya Mungu na wanaopenda huduma ile Mungu amenipatia kuweza kusimama na sisi kwa ajili ya ujenzi wa hema itakayoendelea mahali hapo, na Mungu atafanya yale ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye maisha wanaonyosha mikono, maana umebarikiwa mkono ule unaotoa. Kwa hiyo niseme haya machache na Mungu akufunike. Waleteni wagonjwa. Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam au na ndugu zako wako Dar es Salaam, tunapatikana Kibamba. Hapo ndipo Mungu ametubariki napo. Tumekuwa Kibaha, napo tuna site Mungu ametupa. Sasa tumesogea tena kuingia mjini kwa ajili ya kazi ya ufalme. Hivyo wewe unaponisikiliza, nitoe wito kwamba sasa neema ya Mungu inazidi kuongezeka. Nikukaribishe sana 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 katika kituo hiki ambacho Mungu wetu Yesu Kristo anaenda kutenda miujiza. Lakini pia wewe ambaye unapitia wakati mgumu kimaisha au kihuduma, niseme kwamba Mungu wa mbinguni atatoa mlango kwa ajili yako. Endelea kumwamini katika hali yoyote, katika mazingira yoyote, wala usiwe na shaka na Mungu. Katika hali yoyote anayokupitisha, ana kusudi fulani, ili lije litimie hilo kusudi, kwa sababu chombo chochote cha thamani maandalizi yake wakati mwingine huwa ni magumu na ni ya maumivu mno, kwa sababu ya uthamani wa kinachoandaliwa. Kwa hiyo usife moyo wala usikate tamaa wala usikiri Mungu amekuacha. Yeye Mungu ni mwaminifu, akili zake hazichunguziki. Mapenzi yake kwako ni makubwa sana, hata kama unapitia wakati mgumu, unapitia tabu, lakini pendo lake kwako ni pendo lisilokuwa la kawaida. Na hapo ndipo tunaona Yohana anasema, jamani, ni pendo la namna gani? Kwa maana ni pendo ambalo ni vigumu kulieleza, ni vigumu kufafanua. Kwa hiyo endelea kumwamini Yesu na uendelee kusimama vile vile, utakuja kuona mambo makuu Yesu atayafanya. Mungu akufunike sana. Unapoona mimi nimefika hapo nilipo, sio mahali nilikuwa. Nilikuwa mahali ambapo watu walisema sintainuka, kuna watu walisema sintasogea, na wengine walisema huyu ni kijana mdogo sana. Kila mtu alizungumza aliyozungumza, na wengine hata sasa bado wanazungumza, lakini ukweli ni kwamba kazi aliyoianzisha Bwana anaimaliza. Nikutakie baraka katika jina la Yesu. Namba za simu 0756 96 40 99. Nitarudia 0756 96 40 99. Ni Prophet Charles Masanja. Niwakaribishe watu wote Dar es Salaam, na Mungu wa mbinguni akubariki.